Tumefika nyumbani hapa na tumepata taarifa kwamba yule kijana aliyebaka na kuua amefika hapa nyumbani. Tupitishe kwenye hilo, karibu.
Ni kweli leo majira ya asubuhi tumempokea kijana anayefahamika kwa jina la Amani Alfayo Mbise. Kijana huyu ndiye mtuhumiwa namba moja ambaye alikuwa akihusishwa na tukio la kifo cha Bi Elini Sifa ambalo lilitokea, tukio ambalo lilizua taharuki kwa watu wengi kutaka kujua mazingira ya kifo cha bibi yule. Na tulipata nafasi ya kukaa na familia, na familia nayo ikaonyesha mashaka ya kijana Amani Alfayo Mbise. Leo nataka kuambia siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021 kijana Amani Alfayo Mbise amejisalimisha. Amejisalimisha hapa nyumbani kwangu na amekuja akiamini kwamba ana taarifa ambazo zitatusaidia katika uchunguzi tunaofanya. Na kijana huyo amekuja mara baada ya kuona kazi tuliyoanza kuifanya, na yeye akaamua ajitokeze. Na ndiye kijana wa mwisho kuonekana kuwa na Bibi Elini Sifa. Sisi kazi yetu ni kuwaambia Watanzania wale walikuwa na shauku na kuiambia familia kwamba kijana amejisalimisha, na hivi ninavyoongea na nyinyi tayari yuko katika vyombo vyetu vya usalama pale kituo chetu cha polisi Usa River, na mahojiano yanaendelea na kazi za uchunguzi zinaendelea. Sisi kama wilaya nataka kuwaambia, siku ile tukio limetokea niliongea na nyinyi na nikawaambia tutafanya juhudi zote kumpata huyu kijana. Na leo nimerudi tena mara baada ya jana bibi kuzikwa, leo tumekuja kutoa mrejesho, kijana amepatikana. Nataka kuambia mwaka huu 2021, leo Januari 2021, nataka Watanzania wajue sisi tumeamua kuanza mwaka huu kwa kishindo cha kuhakikisha haki za wananchi wetu zinapatikana katika njia yoyote ile. Nataka niwahakikishie Watanzania na wanachama wa jumuiya ya wanawake UWT ya Chama cha Mapinduzi kwa Arusha na UWT Taifa kwamba tumempata mtu anayetajwa kuhusika na tukio lile. Nataka mjue serikali yenu chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli iko makini kweli kweli katika kuhakikisha haki za Watanzania hazipotei. Hata kama Bibi Elini Sifa amefariki, lakini sisi tunaendelea kumwenzi kwa kupigania haki yake, na haki itapatikana mara baada ya vyombo kukamilisha uchunguzi wao na masuala haya kupelekwa katika ngazi zingine. Lakini kama sisi serikali tumetimiza wajibu wetu, na sasa tunasubiri kusikia nini kitakachojiri kwenye uchunguzi huu.
Kijana huyo wakati alipofika hapa nyumbani amekueleza nini? Kwamba yeye ndo alihusika na mauaji ya kuua na kubaka yule bibi au amekwambiaje?
Sasa hizi ni taarifa za kiuchunguzi zaidi. Alichokuja kwangu, alikuja na kuniambia amejisalimisha. Amekuja kuniambia alikimbia mara baada ya tukio lile, akaenda akatafakari na akaona hapana, lazima ajisalimishe kutokana na jitihada ambazo sisi serikali tumezionyesha za kulifuatilia jambo hili. Na maneno ambayo ameyasema hapa, amekuja kwa kuwa ana imani na serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ana imani na sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais. Ndio maana akasema aje aungane na sisi katika kuhakikisha jambo hili linafikia mwisho. Mengine yatajulikana huko. Lakini tumie fursa hii kutoa salamu zetu za mwaka mpya kwa wananchi wa wilaya ya Arumeru. Ndugu zangu wana Arumeru, Niko hapa kuwaambia huu ni mwaka mpya na tunaanza hatua mpya.
Mheshimiwa, kuna vituo vya polisi, watu wanaweza kujiuliza kwa nini moja kwa moja amekuja kwako.
Yeye kwanza amekuja kwangu kwa sababu aliona ile clip ambayo nyinyi mmetusaidia kuipeleka. Alinisikiliza na akaja kwangu akaniambia, Kokoe ni mwenyekiti wa usalama, nimekuja kujisalimisha. Lakini alikuwa na mambo alihitaji kuongea na mimi kama kiongozi wake. Kuna taarifa alihitaji kunipa. Kuna habari alitamani na mimi niijue. Ndio maana akasema aanze kwangu, ili hata anapokwenda tunapompeleka kwenye vyombo vingine vya kisheria, ile jambo alilotaka kuniambia mimi awe ameshaniambia. Ndio maana mimi nikampokea, nikamsikiliza, and then tukampeleka sasa kwenye vyombo husika. Na nataka niwaambie amenieleza mambo mengi. Amenieleza mambo mengi, amenieleza tukio lilivyokuwa, na mimi nimepata picha. Kwa kuwa walikuwa wawili, yeye na marehemu. Tunatamani marehemu angekuwa hai naye aseme ya sehemu yake. Lakini mimi kama kiongozi nimeyasikia, lakini pia nimeviagiza vyombo viafanyie uchunguzi, wamsikilize, tufanye uchunguzi wa kutosha ili katika jambo hili asionewe mtu na asipendelewe mtu. Na ndio maana alikuja hapa nyumbani akiwa na uhakika wa usalama wake, akiwa na uhakika wa habari alizotaka kuzisema zitafika sehemu husika. Na mimi nimempokea vizuri, nimemsikiliza, nimemuelewa, na tumeviachia sasa vyombo vya usalama na vyombo ambavyo vimekuwa commissioned kufanya hizi kazi za uchunguzi ziendelee na kazi zake. Lakini yako mengi ambayo tunahitaji kutulia, kuyafanyia kazi kwa hekima na busara, kwa kuzingatia misingi ya sheria, kwa kuzingatia misingi ya utamaduni na utanzania wetu. Ila niwahakikishie jambo hili sisi serikalini upande wetu sasa tumelifikisha sehemu husika na tumelifikisha kwenye mikono ya vyombo vingine kwa ajili ya kazi zaidi.
Safi, safi. Mkuu, itabidi.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Bin Sulumu, inadumu miaka buku.